بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Naendelea na mlango kwenye Riyadhu Salihin, babu fadli lhubbi fillah walhathi alayhi. Mlango unabainisha fadhila za watu kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuhimizana kwenye hilo na kumjulisha Muislamu mwenzio kama unampenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, inna Allah ta'ala yaqulu yawm al-qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atasema siku ya Kiyama, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale ambao waliokuwa wakipendana kwa ajili ya kutafuta radhi zangu na kwa ajili ya utukufu wangu. Alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, leo nitawaweka kwenye kivuli changu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa zaidi ya hicho. Rawahu Muslim. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kutoka kwa Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye anaimiliki nafsi yangu, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamwezi kuingia peponi mpaka muwe mna imani kwanza. Wala tu'minu hatta tahabbu, wala hamwezi kuwa na imani mpaka mpendane hasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, ni kujulisheni jambo ambalo mkilifanya nyinyi mtakuwa mnapendana. Afshu salama bainakum, jambo lenyewe ni kueneza amani baina yenu, kwa maana ya kuwa kusalimiana, kujuliana hali na kadhalika. Rawahu Muslim. Zote hizi hadithi zinaonyesha kuwa Uislamu haumalizii katika mtu kusali tu msikitini, bali unatizama jinsi gani Waislamu wanakaa kwa kheri, wanathaminiana, wanajaliana, wanapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kadhalika. Wa anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, vile vile amepokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiallahu anhu, inna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, mtu mmoja alimtembelea ndugu yake katika kijiji fulani chengine. Fa arsada Allahu lahu ala madrajatihi malaka, Allah subhanahu wa ta'ala katikati ya safari yake hiyo alimpelekea malaika akakutana naye katika sura ya binadamu. Wa dhakara alhadithi, ikaendelea hadithi mpaka akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekupenda kama ulivyompenda huyo kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala. Huyu mtu aliulizwa na malaika kwenye hadithi, kwenye riwaya hapa kataja mwisho wake tu kuonesha fadhila za kupendana, lakini alimuuliza unakwenda wapi? Akamwambia nakwenda katika kijiji fulani. Una shida gani? Akamwambia nakwenda kumtembelea ndugu yangu fulani. Je, wewe una shida yoyote unamfuata kwa ajili hiyo? Akasema mimi nakwenda kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akaambiwa hakika Mwenyezi Mungu amekupenda kama ulivyompenda kwa ajili yake. Wa anil Bara bin Azib radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala fil ansar la yuhibbuhum illa mu'min wa la yubghiduhum illa munafiq man ahabbahum ahabbahu Allah wa man abghadahum abghadahu Allah, muttafaqun alayh. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawa maansar ni watu wa kheri sana, hawawapendi watu hao ila aliyekuwa na imani. Yoyote atakayetokezea akawa anawapenda ansar, basi huyo ana imani, na hatowachukia ila aliyekuwa yeye ni mnafiki, mkosefu wa imani. Man ahabbahum ahabbahu Allah, yoyote yule ambaye atawapenda maansar, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampenda, kwa sababu hao ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Wa man abghadahum abghadahu Allah, na yule ambaye atawachukia maansar, basi huyo atachukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an Muadh radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul qala Allah azza wa jalla almutahabbuna fi jalali lahum manabirun min nur yaghbituhum an-nabiyyuna wash-shuhada, wale wanaopendana kwa ajili ya utukufu wangu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaopendana kwa ajili ya utukufu wangu hao nitawaweka kwenye mimbar za nuru siku ya Kiyama. Yani itakuwa kuna mimbar hasa wao watakaa kwenye zile mimbar, wako juu kabisa, watu wote watakuwa wanashangaa kwa watu kama hao.
Yaghbituhum an-nabiyuna washuhada, mpaka wale mitume na ashuhada na mashahidi watakuwa wanawashangaa, hawa watu wamefanya amali gani hata ikawa wanathaminiwa kiasi hiki? Kumbe walikuwa ni watu ambao wanaishi kwa kheri, kuwapenda ndugu zao Waislamu kwa ajili ya kheri. Kwa hiyo haya yote ni mafunzo tunayopata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi gani kuishi na ndugu zako na kuwapenda na kuwathamini Waislamu wenzio na kuwajali. Uwe unafanya hayo kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.